Nikamwambia kivipi? Wakaniambia tunaweza kusaidia tukupeleke Kenya, lakini mpaka ufe, juu njiani unatafutwa.
Mm. Mpaka ufe. Mhm.
Kaambia kufa ile kufa. Akaniambia hapana, si tutajua vile tutafanya.
Mm.
Kaambia niko tayari.
Mhm.
Kwa hivyo akarudi Kismayo, kaenda hospitalini, si daktari yule bwana, akaongea madaktari, ikaandikwa barua, kuna Mkenya amekufa.
Mm. Tena. Mm. Ah, sawa.
Kwa hivyo wakatengeneza jeneza wao wenyewe kwa mikono yao, kwa sababu kwetu hakuna jeneza.
Mm. Sawa.
Kwa hivyo ni mbao tu walipiga piga.
Sawa.
Wakaja porini, wakaniambia utalala hapo ndani.
Mhm.
Tukaanza safari,
Mm.
tukatembea mguu mpaka barabarani. Nikiangalia ile jeneza walikuwa wamebeba, niko nje sijaingia,
Upo ndani au bado unatembea? Ah, bado. Bado sehemu ya kuingia.
lakini si wajua walikuja wanionyeshe kwanza ndio wajue kama nitakubali ama la.
Eh, sawa. Sawa.
Nilikuwa naliangalia tu hivyo, hii ndio njia.
Mm. Mm.
Na niliumia kidogo kutoka porini kwa sababu ya Abdurashid.
Mm. Ah, sawa.
Niliona kama nimemwacha peke yake, niliona sasa mvua itamnyeshea.
Sawa.
Yani I had my own imagination, sikuwa kiroho hivyo ati mtu anaenda mbinguni vile najua saa hii.
Okay. Haukuwa unajua. Eh.
So nilikuwa na huzuni kidogo, mwili ule utanyeshewa, atanimiss labda vile jioni nilikuwa napenda kukaa hapo, atanimiss.
Mwili unaofikiria ule, unaona kama yuko hai vile, yuko around pale. Eh. Yeah.
Ilikuwa na mawazo mengi tu.
Sawa sawa.
Tukaenda sasa, maisha lazima ni yangu nifanye.
Mm. Sawa.
Kaingia ndani ya ile jeneza, walikuwa wameshaweka kwa Land Rover, kwa hivyo nikapanda Land Rover nikaingia, wakanifundisha vile watanipatia maji kama nitazidiwa, alafu vile nitaing'oa tukiwa roadblock, ni mimi kung'oa si wao, alafu vile ya kuweka pamba kwa pua, kwa mdomo, walikuwa washanifundisha kila kitu.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa. Sawa. Eh. Sawa.
So wakanipatia tu practical dakika chache, tukaanza safari, tukatoka nje ya Kismayu, nje ya mji.
Mhm. Mm. Mm.
Basi wakaniambia nitoke niangalie Kismayu mara ya mwisho, kwa sababu wao walikuwa na uhakika sitarudi tena
Okay. Katika hiyo nchi.
katika hiyo mji wa kwetu.
Sawa sawa.
Basi nikaiangalia, nikaiaga, nikaaga wazazi wangu tu, mama nikamwaga.
Mm. Ile
Sasa si ndio pale wanaishi, yaani niko hapo nasema mama, sasa mi nimeamua niende nipate ajui anisikii, lakini sinamwaga tu kwa roho.
eh, sawa. Eh, japo hajui na hakusikii. Sawa. Sawa.
Sasa ile mji niliupenda sana, si ati niliupenda mpaka leo mi huenda Kismayu, nikishuka hivi kwa ndege wanalia.
Eh. Sawa. Sawa.
Naipenda, ni mji wangu, ndo mji nimekulia, ndo mji ambao wale watoto tulifukuzana nao tukipigana pigana, wapo hapo, wapo hapo, wengine wanauza ndizi, wengine wanauza ngamia, wako kwa soko.
Sawa. Michezo. Sawa. Eh. Eh.
Yani ni mji wangu ule.
Sawa sawa.
Yani hata nikianguka hivi nabebwa napelekwa nyumbani, ni mji wangu.
Ah, sawa.
Sasa naenda ugenini, hakuna mtu anijua, sina familia, sina chochote, niko peke yangu.
Okay. Yeah. Mm.
Sasa nikaiaga, nikaingia kwa jeneza.
Mm.
Siku ya kwanza ilikuwa nzito ile kaka, ile corrugation inanipiga, naumia kwa mgongo, lakini wameweka kitu kama sponge
Ndio. Kwa chini ya jeneza au ndani?
kwa chini, ndani ya jeneza kwa chini kwa mgongo yangu.
Ah, kwa hiyo umelala kwenye kama kagodoro fulani. Mm.
Basi kaenda wakaniamsha, siwezi kusahau.
Mm.
Daktari akasema nichukue kitu hot, kwa hivyo alikuwa na maji ya moto kwa thermos, nichukue kitu hot.
Mm. Sawa. Mm.
Sijajua kwa sababu yani, maybe kwa sababu ya mwili.
Sawa.
Karudishwa tena ndani, tunafika road block, wanagonga ile nini.
Mm.
Kwa hivyo nachukua pampa naeka, nang'oa ile kitu, ujue itamwaga damu uking'oa hiyo ya kuweka chakula, kwa hivyo naizuia, na ujue tukishapita wanadunga mshipa ingine.
Nini? Ah, ile nani ile, sawa sawa. Eh. Eh.
Kwa hivyo hizi mshipa zangu zimetafutwa, zimedungwa mpaka hapa, imedungwa mpaka hapa, hii yote imedungwa masindano.
Ah, sawa. Eh. Mm. Mm.
Yaani wakishatoa hapa hawawezi rudia hapo, watafuta mshipa ingine.
Hawarudii. Sawa.
Maisha yangu ilikuwa hivyo kwa wiki 4, kwa sababu saa ingine wao wanaenda hotelini, mimi siwezi toka kwa jeneza.
Mm. Mm.
Ikijulikana hada maji yako hapo, hata wao watauliwa.
Mm.
Ni kurisk maisha yao.
Ah, sawa.
Basi nimebebwa na ile jeneza, mgongo ukaanza kumea vidonda, ile shrinking, mgongo ukaanza kumea vidonda, nasikia uchungu, nalia ndugu yangu, nalia pale ndani, nalia, lakini una kufanya, hawatu washakwambia sisi tutakusaidia, tafadhali vumilia, kwa sababu kutokeza tu hivi, na unajua kwetu ma road block zimejaa, kutokeza tu hivi ni basi kaisha.
Mm. Ah. Mm. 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 Ndio. Sawa. Nyingi. Maisha.
Basi siku moja nimelia uchungu, ile vidonda kama vimeanza kuwa na usaha, Nikafungulia, nikaambia ule Dr.
Mm.
Njoroge akisikia kwetu kidogo, nikaambia naumia, basi mnitupe tu, mtoe mtupe.
Sawa. Mm.
Akaniambia wajua nini, tunaona Elwak.
Mm.
Sasa Elwak ni mpakani.
Sawa mpakani.
Roho ikania huika kwa ile, lakini ndugu, ilikuwa kwa maumivu, yani ile umesikia na sijazoea shida ile, nasikia nina stress zangu zenyewe, sijui pale naenda, sijui nitatritiwaje.
Sawa. Mm. Ndio.
Basi tukafika Elwak, tukaripoti kambi ya jeshi, ndio naanza kusarenda, ukiingia kwa watu alafu tunapelekwa refugee camp.
Mm. Sawa.
Kwa hivyo mimi nikapelekwa Dadaab.
Aha.
Kupelekwa Dadaab, watu washajua Adam Hajj ametoroka.
Mm. Aha.
Expectation ya kwanza ni wapi?
Eh.
Kwa sababu huwezi ingia nchi ya watu bila kupitia refugee camp.
Yeah, yeah.
Hey! Mimi askari mmoja ndo amenisindikiza akanileta ofisi pale kwa hema, kajaza majina, umetoka wapi nini, kama una passport, kama una kitambulisho, kama huna.
Yeah.
Wengi si wametoroka vita, hawajabeba, hata kama huna watakusaidia.
Yeah. Mm. Mhm.
Ndugu yangu nikapewa tent namba, nilipigwa pigwa, kazimia siku, wakaniweka kwa gunia wakanitupa.
Mm. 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 Sawa.
Saturday usiku
Mm.
kanitupa. Nimeamka asubuhi asubuhi, ile baridi ile nastuka, kumbe nimezimia, nilikuwa nimezimia, wakanitupa.
Mm. Mm. Mm.
Kavuta ile gunia, nikaona kichwa chatoka, nikajitoa na vidonda vya kupigwa, mbavu zinauma, joi wamenikanyaga ile, yani unakanyagwa katakataka.
Mm. Mm.
Sasa ulikuwa wakili, ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa kadhi, sasa umerudi takataka, unapigwa na kila mtu.
Yeah.
Kakaa pale nasikia uchungu mwili mzima, nikasema mimi sirudi kambi.
Mm.
Sasa Dr. Njoroge alikuwa shaniambia ukifika pahali Kenya ukiona msalaba ujue ni kanisa, ingia utasaidika.
Mm. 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 Sawa. Mm.
Kwa hivyo nikasema, si nilitupwa siku ya Jumamosi, Jumapili asubuhi yake nikasema mimi siendi kambi, katafuta kanisa bwana,
Mm. Sawa. Kanisa kwanza.
kanisa wanakuona hivi msalaba, nikasema yes, watu wako ndani Kenya.
Mm. Mm.
Sasa niko Kenya, wajia huko watu wako ndani bwana, wacha niingie kanisani.
Sawa. Mm. Mm. Mhm.
Kumbuke kanzu yangu hujaisahau ile na damu na uchafu,
Iko vile vile. Hawaja kukubadilisha nguo akina dokta. Mm.
na nywele iko vile vile. Wao walinirescue.
Sawa sawa.
Sijajua kwa sababu gani, ni rafiki yangu tamuuliza, sijamuuliza mbona hawakunibadilisha nguo lakini wao muhimu yao first priority ilikuwa bwana, mimi kuingia hivi kanisani, si nimeumia, tembea hivi mbavu za niuma, kuingia hivi bwana kanisani, watu wote wametoroka.
Eh. Sawa, upone. Salama. Mm. Kimbia.
Kuangalia hivi bwana, mchungaji wao, kila mtu ameepa, mimi nimezidiwa, nikakaa ile hata sijapumua vizuri.
Mm. Mm.
Land Rover za GSU
Imefika. Okay.
kwa dirisha, bunduki.
Mm.
Mmoja ni Msomali akaingia na mkubwa fulani hivi, umeweka wapi bomu?
Mm.
Twasikia umekuja kulipua hii kanisa.
Ah. Mm.
Na yeye anatafsiri vibaya
Ana tafsiri tofauti.
tofauti. Sasa ndo napigwa napigwa, nikapigwa mpaka nikatoa damu za pua, mdomo, kapigwa, wakanivuta chini mguu mmoja hivi, kanitupa juu ya Land Rover wa station.
Mm. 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 Mm.
Bwana, unajua Wasomali wanatoka kunipiga kichapo tena, hapa ni GSU.
Okay.
GSU ni kama FFU, wamenipiga kichapo kingine na mabuti zao.
Okay.
Niko kwa Land Rover nikisema hii shida nimejitakia nini?
Mm. Mm.
Tafadhali hata nikalipa kitu huko ni kwetu Muislamu ni shida.
Yeah, yeah.
Bwana, nitolewa kwa Land Rover kama vile gunia inatupwa.
Mm.
Mkubwa wa polisi wa kituo sasa, OCS shule, alikuwa ameokoka, kaniangalia akataja jina langu, kumbe fununu ilikuwa ishaenda.
Sawa. Yeah, yeah. Mm. Ah, sawa. Mm.
Yaani mtu ushaona, yani nikajua huyu tu ndo ataniokoa, ile kujua jina yangu.
Okay, okay.
Masihi, nikamwambia Masihi, nang'ang'ana ajitetea, akaanza kuwasomea wale.
Mm. Mm.
Baadaye ndo alikuja kuniambia aliwasomea kwa sababu kwa kambi walikuwa washapata fununu navuka, so akasema tumsaidie.
Mm. Sawa.
Kumbe Msomali ametafsiri vibaya.
Ah. Ah.
Bwana kanipeleka refugee camp.
Kunirudisha ndo nipewe ile barua ya kutoka nje.
Okay.
Unajua hizi nitoa, hana hiyo mamlaka.
Hiyo nani hamna.
Bwana nikaekwa kwake kwa room. Yule bwana amenihudumia kwa room, tunaumwa, najigeuza kishida, usiku nalia, hatuelewani lugha, lakini waliletea chakula hivyo hivyo bwana. Kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, polisi kule kumewaka, Wasomalia watakao jamaa, tupateni jamaa yetu, naye amenificha kwake.
Ah, sawa sawa. Mhm.
Siku ya tano bwana, si mimi binadamu, mtumishi wa Mungu, nikahukumika.
Ndio.
Huyu mtu nakaa kwake, sioshi nyumba, sioshi vyombo, simsaidii popote, nimekuwa mzee, wacha nitoke bedroom niende nikamsaidia kuosha vyombo ndani.
Yeah. Mzigo. Mwenyewe ndani la.
Si kama mwanaume huwezi kaa tu kwa watu hivi hivi bwana, utakuwa mzigo.
Yeah. Yeah, ni kweli. Ndio.
Nina maumivu lakini nishaanza kupata afadhali, hiyo nipa mapanadol, hata kunipeleka hospitali, kumbe yaogopa naweza ulioko hospitali kushutiwa.
Sawa. Sawa.
Ile natoka hivi bwana, Jefa ako kwa kitanda, ako kwa pole sofa set, ameshikilia kile kitabu keusi,
Yeah. Okay. Kwa mara ya kwanza.
ndo nakiona. Si unajua nani alikuwa shanipatia vile kinakaa, Abdirashid, ndo kakiona.
Yeah.
Kamwangalia, kamuuliza Masia, akaniambia eh. Akashika akanipa bwana, imeandikwa Kiswahili. Nikaangalia, nikalia, nikapiga magoti, nikamwambia Abdirashid, nimepata ile kitabu lakini sijui kusoma. Ule jamaa bwana kunipa kitabu ametoka. Nikasema huyu jamaa tena nimemkosea nini?
Akaondoka nacho?
Ameacha kitabu akaondoka, kaingia gari akaishia.
Eh, sawa sawa. Sawa.
Kumbe ameenda Life Ministry kwenda kuleta Biblia ya Kiarabu.
Ah, sawa.
Sasa mimi nafikiria, unajua hajui kuniongelesha vizuri, tuongeano, lakini ashajua huyu ataelewa Kiarabu pia.
Ndio ndio. Kiarabu.
Kaniletea bwana. Niambia basi kuangalia hivi bwana, habari za Yesu.
Yeah.
Kaenda kwa room nikalia. Sasa yeye hajui nalia nini.
Ndio ndio.
Nalia nataka kumwambia Abdirashid ile kitabu nishapata.
Ah, okay, okay.
Yaani unajua nilikitamani wewe, nikiwa porini nilikuwa nakitamani kitabu imeandikwa nini ndani.
Muda mrefu, muda mrefu. Yeah.
Nini hiyo unataka kujua? Basi bwana, kalia bwana usiku. Ule bwana akaja kaniambia huyo OCS kaniambia John, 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 John.
OCS. Yeah.
Mimi sijui John, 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 John. Akajaribu kupronounce nikajua anasema Yohana.
Okay.
So nikafungua ile Biblia.
Funuo.
Yeye hajui Kiarabu, ninajua.
Sawa.
Nikamwambia Yohana, Yohana. Akasikiza, akaniambia. Yaani alikuwa anataka nianze na the book of.
Na kusoma kitabu cha Yohana.
Si yeye anajua Biblia. So akajua mimi kufahamu lazima nianze na kitabu cha, nisianze na kingine.
Eh, ndio ndio. Yohana. Sawa.
Ndio nikamwambia Yohana kwa kote kote ndio.
Okay, okay.
Nianze na hiyo bwana, ndugu yangu. Kitabu tamu hiyo. Mpaka leo Wasomali wakiokoka lazima waanze na hiyo kitabu.
Lazima uanze na hiyo.
Tamu. Na kina 3:16, for God so loved the world that he gave his only son. Yaani inakuexplainia kila kitu pale ndani kasoma. Nilikuwa naona kama sinema vile. Yaani namuona, ya, nilipenda. Na nilisoma kama gazeti.
Ndio.
Kwa sababu mimi unajua Qur'an haina revelation, inakutafsiri. So sikujua kuna cha revelation. Mimi kiende kiende, vile vile imeandikwa ndio hivyo hivyo, naichorea kiakili.
Basi. Hivyo hivyo yani. Yeah.
Nikasoma, basi ndo akaniita.
Yeah.
Kaniita nafikiri siku ya 9. Kaniita, akatoa bunduki. Siwezi sahau, kaniambia yaani wataka kuuliwa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo itabidi utoke hapa.
Sawa.
Kanipatia hela
Aha.
ya fare ya kwenda Nairobi. So unajua Kenya upande ule North Eastern wa Somalia watupu.
Kuna Nairobi. Eh, sawa.
Kaambia Nairobi nitasaidika bwana, nikapanda basi fare mpaka Nairobi. Sina ile barua ya kukaa nje wanaita alien citizen.
Eh, sawa.
Mimi ndo huyo mpaka Nairobi, mji mkubwa sasa.
Mhm. Yeah.
Basi nikaanza maisha mengine hapo.
Ndo nikaingia Nairobi, nikaanza kuishi kama street child, kijana wa barabarani.
Sawa.
Ndio nilikuwa sijui mtu yoyote.
Sawa.
So kuna pahali garage hivi, sehemu za River Road pale, kuna pale watengeneza tengeneza magari.
Sawa.
So nikawa nakuja pale kusaidia saidia, kusafisha safisha pale, pia kulala na machokora, Kenya wanaita machokora, street children, tuwasha jiko.
Sawa.
Nikaanza kuishi hivyo Kenya.
Sawa.
Kiswahili ya kwanza nimejifundishia pale vizuri, pale kwa street children.
Okay.
Hapo ndo nilijua kumbe kama umeona siku hizi nina program ya street children Nakuru, ni kwa sababu ya kurudishia Mungu shukurani kwa sababu ya hiyo.
Ndio, naiona. Sawa.
Hapo ndo nikajua hawa watoto pia wana maisha, wanampenda Mungu.
Sawa.
Tulikuwa tunaimba usiku kwa moto, wakaanza kuniita pasta. Wao ndo watu wa kwanza kaita pasta, lakini maisha ya barabarani ni magumu, ni mwenye nguvu mpishe, mara twapigana, mara hii group na ile inapigana, yaani maisha tu, si wajua wale wanakunywa glue, ile glue ile mabangi na nini.
Sawa sawa. Aha. Yeah. Ndio, ndio. Sawa.
So ilikuwa tu ndo hivyo vile tunaishi.
Sawa.
Naenda kanisani lakini nakaa nje, juu nguo zangu zilikuwa chafu, nilikuwa nanuka.
Okay.
So nilikuwa nakaa tu kwa nje hivi nikisikiza Injili. Nishaanza kujua Kiswahili kidogo kidogo, nasikiza Injili, nabarikiwa. Kama nina sadaka kidogo naweka pale kwa mlango, mimi naenda zangu.
Ah. Sawa.
Basi hiyo ndo ilikuwa maisha yangu. Siku moja kijana moja akaniona, akawa ananiona kila wakati, akaniita, akaniuliza.
Ndio. Sawa.
Nikamwelezea mimi ni Msomali, natafutwa niuawe, na tamani sana kujua habari za Yesu Kristo.
Sawa.
Basi ndo akaniambia enda mahali fulani utasaidika.
Mhm.
Enda hiyo mahali, nikateseka sana, nikaajiriwa kama watchman.
Ah.
Hawajanilipa mpaka saa hii, ila pale alinituma muda wote miaka 3 kama watchman, lakini at least ilikuwa ni institution ya Kikristo.
Muda wote ulipokuwa pale. Sawa.
Kwa hivyo nilikuwa napata access kwa vitu vya Kikristo kwa urahisi.
Ah, sawa. Sawa.
Nilikuwa watchman wa usiku.
Okay.
So mchana kuna kibanda hapo kile cha watchman cha kukaa na kufungua geti.
Ndio, ndio.
Mchana mimi ndo nilikuwa nalala hapo, namuomba ule watchman wa mchana nilale hapo, usiku naoga.
Ah.
Lakini pale ndo nilimjua Kristo kiasi, sababu ilikuwa institution ya Kristo,
Kwa ni rahisi ku access hizo vitu vingine vya kiroho vya Kristo eh.
vitu vya Kristo na kujua, yani pale walikuwa wanaishi tu Wakristo wa missionary, ndio nikajua vitu vya Kikristo vingi sana.
Sawa.
Basi nikakutana na Mnorwe mmoja anaitwa Ivan Jatun, akanisaidia kiasi kwenda kusoma Biblia, lakini sikufaulu kwa sababu bado Kiswahili ilikuwa inanisumbua na Kiingereza, kwa hivyo haikufaulu.
Sawa. Sawa.
Lakini nikaendelea kuhudumu pale, nikaanza kujua kuhubiri ni nini, nikaanza kuhubiria miti.
Sawa.
Kabla ya binadamu nilianza kuhubiria miti.
Kivipi?
Nilikuwa naenda porini, sasa Kiswahili haishikani, naenda kujaribu kuunganishia Kiswahili huko nikihubiria hizi miti miti.
Yeah.
Bwana asifiwe, mimi naitwa Pastor ADAM HAJJ, niko na Injili. Hizi miti hizi nilikuwa naziona kama watu.
Eh.
Ndio nikaanza pale nikiwa tu watchman.
Eh.
Watu hawakuwa wananikubali sana, sababu bado Wasomali walikuwa hawako waliookoka.
Sawa.
So watu wengi walikuwa wanasema huyu jamaa ameokoka ukweli ni Al-Shabaab nini, mawazo ya watu ni mengi.
Hawaamini amini. Sawa.
Ndio nikapata nafasi ya kwenda Bungoma Bible School kwa shajua Kiswahili kwa Ochuro, kaenda Bungoma Bible School.
Sawa.
Nikaanza mafundisho ya Biblia pale, nikawa taji la kwanza nilipata Bungoma Bible School, wanakupatia tuition bure, lakini chakula utajisimamia.
Sawa. Ah. Sawa.
Kwa hivyo mimi cheo ya kwanza nilipata ni mchungaji wa maombolezo.
Wa maombolezo. Eh.
Kukiwa na mtu amekufa siku na maombolezo, mimi ndo naendaga kuhubiri huko ndo nipate kitu ya kukula.
Eh. Ah, sawa.
Bible school hawa provide chakula.
Eh, sawa.
Sasa si Bible school tunaambiwa kuna mtu amefariki, wanahitaji mtu wa kuhubiri kila jioni.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa najitolea, ndo nile ninywe chai nilale hapo mpaka asubuhi nikiomboleza na wao, alafu asubuhi wa misiba ndio nilikuwa na watu walikuwa naokoka, napewa heshima yangu, mchungaji kashaingia, napakuliwa bwana makande yangu, mimi nakula chai na wahubiria, nalala hapo.
Upate chakula. Mchungaji wa misiba kipindi hiko. Eh. Ndio. Amen. Sawa.
Asubuhi mimi naenda zangu class.
Sawa.
Nikaanza kuinuka hapo sana, Mungu akaanza kunitumia kwa miujiza na ishara.
Mm.
Tukagraduate.
Sawa.
Nikigraduate nilikuwa nimeitwa na makanisa kama sita kuwa mchungaji wao.
Sawa. Mm.
Makanisa kama sita yamenipendelea.
Mm.
Na hiyo usiku ya graduation ndo niliota ndoto.
Sawa.
Mungu akaniambia tukutane Somalia, Mogadishu.
Sawa.
Kwanza niliambia Mogadishu, capital city.
Sawa.
Kwa hivyo nilikuwa na pesa nimekusanya kusanya kidogo.
Mm.
Graduation, wale watu wakija kunichukua, nimeamua nini kwa hizo makanisa sita.
Ndio.
Niliacha yote, zingine zilikuwa na fedha kina St Andrews.
Okay.
Kwa makanisa unapewa gari kama mchungaji, lakini kwa sababu Mungu amesema niende Mogadishu, nikapanda lori mpaka Mogadishu.
Mm. Sawa.
Mogadishu nilifika siku ya Jumatano Mogadishu.
Sawa.
ADAM Hajj amerudi, habari imeshaenea,
Watu wamezipata.
vita vishaanza.
Mm.
Sasa nikatumia hekima, nikawa nahubiri Medina Hospital.
Sawa. Ah.
Medina Hospital ni hospitali kubwa, ina madawa mengi sana, ni kama tuseme Muhimbili vile,
Mm. Yeah. Kwa Tanzania. Mm.
inapaka wazungu.
Sawa.
So nikajua Bwana Mungu, si wataka nihubiri Mogadishu, wacha niende Muhimbili.
Sawa.
Sasa pale, kwa sababu gani nilienda hapo Medina?
Mm.
Ni kwa sababu nilijua watanipiga.
Ah.
Wakinipiga inakuwa rahisi kuingia hospitali na kutibiwa.
Hospitali na kutibiwa. Sawa.
So mimi huyo na drum yangu nilikuja nayo kutoka Kenya.
Mm.
Haya ana malu, haya ana malu, ilahi naunte, haya ana malu. Nimetunga mpaka nyimbo zangu za Kisomali za Mungu.
Eh, eh. Mm.
Watu wanajaa na wahubiria, wananipiga mawe, pigwa, gongwa, mateke.
Aha. Na mawe wanakurushia. Eh.
Mimi hospitali naenda pale, daktari mmoja tulikuwa tunamuita Kadir, lakini anaitwa Abdulkadir.
Mm. Sawa. Mm.
Ndio huyo bwana alinipa kitanda ya kulala, nimezidiwa, ananiambia mpaka nikumonita.
Mm. Sawa.
Sasa hapo Mungu naye si ashanionekania na kitanda wodi, na sikuna chakula hospitalini, si nishakula chakula cha hospitali.
Ndio. Eh, sawa. Eh.
Asubuhi mimi si niko nje nahubiri Injili nahubiri napigwa.
Eh.
Wasomali wabaya sana, kafe kafe.
Ni wapita njia tu wanakupiga.
Wengine wametoka hospitali nini, si wajua pale karibu na hospitali pako busy.
Ah. Mm. Mm.
Basi
Hivi ile hatua ya kumpiga mtu kwa sababu anahubiri labda kwa mfano Injili, labda pale ulikuwa labda hautukani labda Uislamu, unahubiri tu kitu kipya, kitu kipya, lakini ile hatua ya watu kunyanyua mkono na kupiga
Injili nahubiri Injili ya Yesu. Inawapatia nafasi ya kwenda mbinguni.
kwa wao.
Kwa ukiua kafiri utaenda mbinguni. Kwa hivyo ni point, ni vile mimi nikuambia ukiokoka unaenda mbinguni.
Ah. Mm.
So wao ni ukiua kafiri
Ah, sawa.
unaenda mbinguni straight away.
Kwa kupiga wao walikuwa wanahisi wanapata thawabu.
Faida wanatetea dini
Ah, sawa.
na ndio tofauti ya Yesu Kristo na Uislamu ambao mimi siuingilii, ni dini tu, hata mimi mmenilea.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini tofauti kubwa kabisa, Mungu wao mpaka wamtetee.
Yeah. Okay.
Wetu vita ni vyake, anajitetea.
Mm.
Hiyo ndio tofauti kubwa.
Okay, okay. Sawa.
Yetu vita ni vyake, anajipigania.
Mm.
Wao mpaka anajiweza, wao mpaka asaidiwe kidogo.
Anajiweza. Mm. Okay, okay.
Hiyo ndio tofauti kubwa.
Yeah.
Tofauti ingine ni kwamba manabii wote walipokuja walisema hivi ndivyo asemavyo Bwana, hivi ndivyo asemavyo Bwana.
Mm. Ndio. Mm.
Yesu alipokuja hakusema hivi ndivyo asemavyo Bwana, hakusema hivyo.
Mm. Ndio.
Alisema amini amini nawaambieni.
Mm.
Yaani hakutumwa, alijituma.
Yeah. Mm.
Hakusema hivi ndivyo asemavyo Bwana, alisema amini amini nawaambieni mimi.
Yeah. Yeah.
Tofauti ingine, nimeenda Israeli, kaburi yake iko empty empty, ya wengine wote bado inapigwa manukato isije ikanuka.
Eh.
Yake iko empty.
Yuko hai.
Yuko hai.
Mm.
Basi hapo ndo mzee wa kwanza akaokoka, alikuwa aitwa Musa, akaokoka.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tuko wawili, basi yeye ndo ananisaidia kupiga drum, mimi nahubiri.
Sawa. Mm.
Musa alichomwa akiwa hai.
Huyo wa kwanza kuokoka. Mm.
Walimkidnap wakampeleka petrol station.
Yeah.
Walipompeleka petrol station wakashindana kununua petroli, kununua lita 20 jaza pesa ngapi, pesa fulani, chukua kaka kaka.
Mm. Mm.
Wakajaza wakamchoma.